Yes, naona hapa tayari umeshapanda na umemwagia tena. Na sasa hivi unafanya nini?
Hapa sasa hivi namwagilizia tena hii dawa.
Endelea kumwagia. Unamalizia kumwagia dawa kwa mara ya mwisho kwa sababu baada ya hapo utaendelea kula maji ya kawaida, si ndio?
Eh.
Okay, naona miche yako umeiweka vizuri. Tuombee Mungu aweze kunyanyuka au vipi?
Yes.
Sasa kuna mbegu mbalimbali za nyanya. Labda nikuulize wewe hapo umepanda mbegu gani?
Hapa mbegu nimetumia inaitwa IMARA F1.
IMARA F1 ndio hii hapa, sio? Kwa nini umetumia IMARA F1?
Kwa sababu tumepewa ushauri kwamba hizi mbegu zake zinazuia magonjwa mbalimbali.
Kwa maana kwa hiyo zinavumilia magonjwa mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo tukiongeza na kuzipatia medication hivi, inawezekana kwamba zisipate ugonjwa ule. Ugonjwa gani?
Ugonjwa wa mnyauko.
Wa mnyauko. Sawa. Na kwenye mavuno zikoje?
Kuna mavuno kweli sijajua, lakini nita search.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ni tuna test ni pilot, tutaona muda ukifika pia tutaangalia mitandaoni kujifunza zaidi, sio?
Ndio.
Una ujumbe gani kwa watu wengine ambao wanapenda kilimo au hata ambao hawapendi?
Mimi ujumbe wangu ni huu. Yaani kwenye maisha kilimo ni kitu kizuri. Ukifanya kilimo unaweza kupata vitu vingi vya kulima na unaweza usitumie hela yako na kununua mboga nyingine huko.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo wewe hapo umelima ni kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya matumizi ya nyumbani?
Matumizi ya nyumbani. Na hii project inaweza nikaifanya kwa ajili ya biashara nikiamua mwenyewe.
Okay, kwa hiyo okay. Sawa sawa. Basi sawa, hongera.
Asante.
Kazi njema, Mungu akubariki.